Utaamini maneno ya Baruani, basi unatakiwa uiachane na hiyo Biblia, uamini kitabu gani? Qur'an. Sasa nashangaa si huyu mchungaji katoka wapi? Ela toba bila alamina. Sasa haya ni maneno ya kitabu cha Farisi. Farisi hajataja Biblia kwa kuwa anajua Mungu alichoteremsha ni Taurati. Sasa tunaangalia, je, twende katika kitabu cha Baruani, alafu niambie hilo neno Biblia limetoka katika matini au nje? Kwa kuwa Kristo kila siku tunatuambia kwamba neno katika Qur'an ukisoma ukiliona liko katika matini sio la Allah bali la mwandishi. Twende kwa Baruani. Unaniangalia ndio mimi Maulana, soma hiyo.
Naam, inasema na namna hivi,
Inasemaje? Soma hiyo Baruani namna hivi.
na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani, basi wale tuliowapa kitabu.
Ndio. Aha. Aha. Unaona, wale tuliowapa kitabu. Aya katika Qur'ani inasema wale tuliowapa kitabu. Subiri. Tuliowapa kitabu iko kwenye mabano?
Hapana.
Endelea. Mbele inafuata nini?
Ndani ya mabano ndio inafuata cha Biblia.
Haya. Haleluya. Si unaona sasa? Yaani wakamata ndio kazi yao. Sasa Waislamu, mimi nataka nikuulizeni. Kumbe Qur'ani hakuna neno, ndio maana nikasema toka mwanzo katika Qur'ani hakuna neno nini Biblia. Kumbe aliyotamka pale ni Baruani. Sasa Baruani ni wa Kristo ndio Allah. Mpaka mseme kwamba Allah anatambua Biblia. Sasa tunaiuliza, je, neno liko kwenye mabano na neno liko kwenye mabano sio la Allah na tunakubaliana na wala sio la mtume. Kama neno liko kwenye mabano, Qur'ani inatuambia nini? Qur'ani sura 45 aya ya 6. Qur'ani sura 45. Neno ukilikuta liko nje ya mabano ambalo Wakristo wakutojua Qur'ani wakasema la Allah. Tunauliza, neno ukilikuta kwenye mabano ambalo si la Mungu si la mtume, neno la nani? Na kama Wakristo wamefuata neno lile ambalo sio Qur'ani bali ni neno la mabano, wako katika hali gani? Soma hiyo, tunapeleka shule.
Naam.
Hey.
Hizi haya za Mwenyezi Mungu tunakusomea kwa ukweli.
ndio Mungu anasema Qur'ani ndio aya za Mwenyezi Mungu tunakusomea kwa ukweli, ndio.
Basi hadithi gani watakayoiamini baada ya kupuuza Mwenyezi Mungu na aya zake?
Unaona hadithi gani mtakayoamini baada ya kupuuza maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake? Kwa sababu anakimbilia ufafanuzi, nenda nawe ufafanuzi.
Basi ni hatari kubwa kabisa.
Rudia wasikie.
Basi ni hatari kubwa kabisa.
Ndio.
Kuyaacha maneno ya Mungu na mtume wake.
Unaona hatari ni wa Kristo kuyaacha maneno ya Mungu Allah na mtume wake ukachukua mabano. Maliza.
Kwa maneno ya mtu mwingine.
Takbir! Unaona yani hao wanafurahia hatari. Mungu anasema hatari kuacha maneno ya Mungu na mtume na kuyachukua maneno ya mtu fulani. Wameacha ya Mungu wakachukua maneno ya mtu fulani. Kwa hiyo maneno hayo maneno ya binadamu. Kwa hiyo maneno yenyewe anasema hiyo ni hatari. Kwa hiyo Baruani alichukua maneno haya kama yeye, kwa kuwa Wakristo ndio wanadai Biblia ni kitabu cha Mungu. Sasa ili wasome Qur'ani wapate kuelewa, akawategea mtego, kawawekea kwenye mabano, wakaingia kichwa kichwa. Takbir! Si unaona wakikaa kimya wananielewa vizuri. Kumbe nyinyi mnaelewaga, mnafanya kusudi. Sasa tunapenda kufahamisha kabla ya hiyo Qur'ani kazi yake ni nini? Akasema Qur'ani ni uchawi, karudia kama mara tatu. Huyu kanukuu maneno ambayo Mungu alipomletea Muhammad Qur'an, wale wapinzani walivyoiona wakasema kwamba huu ni uchawi. Lakini tunamuuliza Allah kwa kinywa cha Allah, sio kwa watu. Mungu anasemaje? Qur'ani ni uchawi au vipi?
Muda wako umeisha.
Haya, inshallah kwa faida 39 41 kwa faida. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, nafikiri mmesikia namna gani alivyotengeneza mazingira na kuweza kuichambua Qur'ani na kurudisha sifa zote ndani ya kitabu cha Qur'ani.
Wakristo, haleluya! Waislamu takbir! Asanteni sana. Sasa kwa wakati huu bila kuchelewa, na kwenda kumsimamisha mwinjilisti yule yule machachali, mchungaji mtarajiwa atakayekuwa anasomewa na mwalimu Mazagazaga, mwana wa Zabanga Mazagazaga, mwana wa Zabanga wa Zabanga wa Mazagazaga. Karibu mchungaji mtarajiwa Gaspar mwana Francis, dakika 10 uweze kumalizia, tuingie mtanango wa maswali. Karibu.
Naam, Wakristo, haleluya. Haleluya. Naam. Yaani katika siku ambayo ni njema kwa Wakristo ni leo.
Yaani japo Waislamu waongoza juhudi katika kubadilisha walimu ili waokoe jahazi, lakini bado jahazi linazama kwa Waislamu. Alianza wa mwanzo Bwana Imani Petro, yeye alikuwa afadhali kwa maana alihubiri Injili. Kaja wa pili Maulana ndo potelea mbali, karibu kabisa. Sasa wapi karibu? Kasema hivi kwamba hayo mabano si maneno ya Mungu, ama ni ya mwanadamu. Sasa inayo ni faraja, kumbe kwa maneno ya mwanadamu, nilisikia ya Mungu, kumbe mwanadamu bwana. Inayo faraja. Unaona bwana? Anasema mabano na mwanadamu, sawa, si ya Mungu, ni kweli. Kwa hiyo kwa maana hiyo ina maana kwamba Qur'ani si maneno nani? Si ya Mungu, bali ya mwanadamu. Sasa natoa siri. Nitoe nisitoe Kristo siri, nitoe nisitoe. Nitoe nisitoe. Naam. Kasema mabano ni maneno ya mwanadamu. Sasa tuangalie Qur'an. Hii Qur'an yenyewe iko kwenye mabano ama iko kwenye mabano? Kama itakuwa kwenye mabano itakuwa si nani? Si ya Mungu. Msomaji, tutoe siri leo.
Nipo.
Tutoe siri.
Nipo.
Naam. Rudia 29:47 Qur'an ya Farisi.
47, 29:47 Qur'ani inasema
Hiyo Farisi hiyo sasa. Aha.
na namna hivi tumekuteremshia kitabu hiki cha Qur'ani
Aha. Hii neno hii Qur'an ipo kwenye mabano au sio kwenye mabano?
kwenye mabano, ndiyo.
Kwenye mabano eh? Sio mwanadamu. Unaona bwana? Kwa hiyo akasema ukawe mabano hasa sio ya Mungu ni mwanadamu. Kumbe kwenye Qur'ani iko kwenye mabano kwa sio nani? Si ya Mungu. Wakisema haleluya.
Amen.
Haleluya. Naam, si ya Mungu, iko kwenye mabano. Kwa hiyo asante Bwana Maulana kwa kuambia Waislamu kwamba Qur'ani si ya Mungu ya mwanadamu, kwa hiyo kwenye mabano. Hii nashukuru Bwana Maulana. Haleluya.
Amen.
Naam. Haya ndio maneno. Rudia, rudia, rudia.
29:47 Qur'ani inasema na namna hivi tumekuteremshia kitabu hiki cha Qur'ani kwenye mabano, sio ya Mungu.
Rudia, rudia, rudia. Inasemaje? Ndio. Hiki kwenye mabano sio mabano Qur'ani. Kwa sio nani? Siri imefichuka, siri imefichuka, kumbe Qur'ani si ya Mungu, kumbe si ya Mungu, siri imefichuka, siri imefichuka, kumbe Qur'ani
Siri imefichuka, siri imefichuka, Qur'ani si maneno, si maneno ya Mungu.
si maneno ya Mungu. Naam, Waislamu wanaelewa kwamba si ya Mungu. Kwa hiyo Waislamu kama mwalimu wenu Maulana, kwanza leo marufuku kusema kwamba na Mungu, sababu akasema kwa mabano si ya Mungu, na kweli Qur'ani iko kwenye mabano. Kwa hiyo si ya nani? Si ya Mungu. Kwa hiyo mchukua elimu hiyo Waislamu bila jazba. Hili hata Qur'ani nakubali, hili hata Qur'ani nakubali, si ya Mungu. Wapi nakubali? 3:78 Qur'an. Soma na hiyo.
3:78 Qur'ani inasema, Surati Imrani 3:78 inasema, na miongoni mwao kuna baadhi yao wanaopinda ndimi zao kwa kusoma kitabu ili mpate kuyafikiri maneno yao hayo kuwa ni ya kitabu cha Mwenyezi Mungu wala si ya kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Ndio. Inasemaje Qur'an? Sura 3 aya inasemaje? Ndio. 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 Ndio.
Na wanasema haya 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 yametoka kwa Mwenyezi Mungu, na hali ya kuwa hayakutoka kwa Mwenyezi Mungu, na wanamsingizia Mwenyezi Mungu uongo, na hali ya kuwa wanajua kuwa huu ni uongo.
Wanasema nini? Haya nini? Yaani Qur'an. Aha. Ndio. Hali Uongo sio maana kwa kuwaeleza Waislamu waziwazi kwamba jamani Waislamu tusidanganyane, Qur'ani si kitabu cha Mungu. Na mimi nashukuru kabisa, na mimi naungana Maulana mwalimu wa Kiislamu na Waislamu wote. Hasa mje bwana na jazba, msala ya Mungu kwa jazba. Kwa hiyo nakubali Qur'ani si ya Mungu. Tena nikatoa aya 74:24 Qur'ani, kama si ya Mungu ni ya nani? Rudia 74:24.
Aya 34 74 24.
74:24 rudia. Kama si ya Mungu ni ya nani?
Aya 74 24.
Qur'an.
Qur'an inasema 74:24.
Changamuka. 74:24.
74:24 inasema.
Inasemaje?
74:24 inasema na akasema hayakuwa haya.
Ndio.
Haya.
Haya.
Hayakuwa haya.
Yaani Qur'an.
Haya.
Haya.
Aliyokuja naye Nabii Muhammad.
Yaani Qur'an.
Aliyokuja naye Nabii Muhammad.
Nini?
Ila ni uchawi ulio dhahiri ulionukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani.
Ila nini? Haleluya.
Amen.
Huu ni uchawi. Qur'ani ni uchawi ambayo Muhammad kanukuu kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani. No bwana. Soma tena Qur'ani. Soma Qur'ani 15:91 Qur'ani.
15:91 Qur'ani inasema.
Tuangalie Muhammad anasemaje?
15:91.
Leo tunajipigia tu Waislamu.
Inasema 91.
Tunajipigia
Ambao wameifanya Qur'ani kuwa ni mkusanyiko wa uongo aliokusanya Nabii Muhammad akadai kuwa Ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
nini? Muhammad kanuku maana uongo, kaambia tu Mungu kumbe ya uongo tu. Siko la nasema uongo. Rudia, rudia hiyo.
Inasema 15:91.
Rudia. Inasemaje?
Ambao wameifanya Qur'ani kuwa ni mkusanyiko wa uongo.
Ndio. Ndio.
Aliokusanya Nabii Muhammad.
Ndio.
Akadai kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Akadai nini Kumbe ni uongo tu. Huu ni uongo tu, mama, za uongo tu basi. Kwa hiyo Qur'ani uongo tu. Hakuna kwa Mungu haya. Ona bwana, Waislamu wanaelewa sasa. Karibu wataenda kanisani kubatizwa. Umeona bwana? Da, haya ndio maneno. Nyie tulieni walimu wa Kiislamu, hapa hakuna walimu. Mazingira sio hapa mazingira. Kakimbia kuja hapo. Kaniambia nikaenda pale kuna kibanda. Yuko mchungaji mtarajiwa pale. Kimbia kajuti. Unaona bwana? Leo utaumia. Unaona bwana? Kwa hiyo mashehe na Waislamu kwa ujumla, Qur'ani imethibitisha kwamba inaitambua Biblia. Rudia Qur'ani 29:47. Qur'ani
29:47 Qur'ani inasema.
Inaitambua itambui?
Na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani. Basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia, wale tuliowapa kitabu cha Biblia, wakaiamini Qur'ani.
Cha Biblia, cha Biblia Maneno haya, yaani Qur'ani inatambua Biblia. Hao watambui, kwa sababu sio Waislamu, hao hawamtii, wanampinga Mungu wao hao. Hao sio Waislamu. Hao kata michongoma msikitini. Hao wanatambua Biblia, nyinyi mnakataa ni nani? Mada imekwisha. Mada imekwisha. Labda baadaye waje waseme ala muongo, waseme ala muongo, mpinge Mungu wako leo. Kumbe hawa jamaa tunafahamu kwamba kumbe wanaelewa hawa, ila tu ubishi. Maana ubishi mwingine bwana, ubishi mwingine hata mwambie elimu haelewi kwa sababu amesema ubishi. Ubishi. Lakini Qur'ani inatambua Biblia. Sasa mkaandamane kesho, mkasema hapana, sina andamana, ala katudanganya ala. Wala bwana, hataki Biblia sisi, ili muende motoni. Wasema takbiri. Ah, wamekufa kabisa wote. Wamekufa.
Amen.
Naam. Naam. Yaani Wakristo wamepata faraja kubwa na Waislamu wameelewa Qur'an si ya Mungu. Labda muandamane wenyewe. Najitwangia tu sasa hivi. Yaani najipigia tu Waislamu. Unaona bwana, najipigia. Hapa hakuna walimu. Hapo wabaishaji tu. Sio kuna nani? Si nani? Hamna lolote. Lakini leo tumetambua kwamba Qur'ani inaitambua Biblia. Huu ndio ukweli.
Muda wako umekwisha.
Haleluya! Jamaa oga. Sasa takbiri.
Muda wa Kristo, haleluya! Haleluya! Haya, twende. Muda wake amemaliza. Wake 10 kusummarize. Kwa hiyo kwa wakati huu, maana haturuhusiwi kuongeza chochote, na mkabidhi mwenyekiti mwenza aweze kumsimamisha mwadhiri ajenge swali kwa dakika 5. Karibu mwenyekiti mwenza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri wakati sasa mzito, wakati wa kujibu hoja na kuuliza hoja umefika. Sasa nasimamisha mwalimu ili aulize swali kama alivyosema mwenyekiti mwenza kwa dakika 5, na atakayejibu atajibu kwa dakika 8 ili swali liwe fasaha lieleweke. Alafu mtatafuta mwalimu mwingine tena ataenda atauliza swali Kwa dakika.